Taasisi zisizo za kiserikali zinazotoa misaada kwa watoto wa kike waliopata ujauzito wakiwa shuleni na wale ambao wamepata ujauzito katika umri mdogo wameshauriwa kuwaelimisha watoto hao namna ya kujilinda na vishawishi na si kujikita katika misaada inayowafanya baadhi yao waone kupata ujauzito utotoni ni jambo la kawaida. Rai hiyo imetolewa na afisa elimu mkoa wa Geita Shabani Kamchacho akisema elimu ya kujilinda ni msaada mkubwa kwa watoto wa kike, huku akiwaonya mabinti hao kutotumia vibaya miradi inayowafikia. Amesema hayo wakati akikabidhi vyerehani 40 vilivyotolewa na wadau wa maendeleo.
Hii sasa zawadi vyerehani wanavyopewa wale kwa ajili ya kwenda kufanyia kazi, isije ikawa sasa ndio chachu sasa ya kusema kwamba kumbe na mimi ni kiduu napata nini? Napata cherehani. Hizo ndio za mwisho. Na ndio maana hata wale wameambiwa wanapewa, wamewekwa kwenye makundi ya watu watatu watatu, alafu nyingine watazizalisha wenyewe. Sasa wengine msiende huko mkasema sasa ndio wakati wa sisi na sisi ili tuweze kupata nini? Vyerehani. Kwa hiyo hapa tuelewe msingi wa wale kupewa ni kwa sababu wale wameshapatikana, wana matatizo, wamesaidiwa. Nimeona hapa kuna vikofia fulani hivi na mambo mengine. Wengine hapa inawezekana huku kuna wenza wao. Sasa cherehani hizi wamepewa kwa ajili ya kwenda kuzalishia, kuhudumia familia. Lakini wewe sasa usije ukajitoa ukasema mbona umeshapata cherehani bwana? Pale walisema usiombe chumvi, usiombe kitunguu wala nini. Hapana.
Mwanamke anapokuwa amejengewa uwezo, anapokuwa mjasiriamali mzuri, maana yake hata kwenye ngazi ya familia atakuwa amepunguza ukatili wa kijinsia. Tunategemea mabinti wetu 100 ambao wamepata nafasi ya kuhitimu mafunzo siku ya leo, hawatakuwa wanawasumbua wenza wao tena kwa kuomba chumvi, kwa kuomba hela ya sukari na vinginevyo. Vingine wanaweza wakavimaliza wenyewe, na kwa kufanya hivyo watajijengea heshima na heshima pia kwa familia zao.
Binti waliopatiwa mafunzo hayo ni wale ambao wamepata ujauzito wakiwa shuleni ama kuolewa katika umri mdogo.
Hata hadi nipate mimba. Maana nilikuwa nakaa na dada yangu. Akawa ananifanyia yani unyanyasaji. Ukitoka shule kila yani alisema kila kitu nijitegemee kwa mimi binafsi. Hasa katika kujitegemea mimi yani sina hata mtaji wowote ule wa kunisaidia. Sasa mimi nikaingia, kajikuta tu na mimi nimeingia mapenzi na mwanaume, mshapo nikabeba mimba.